Ule mzigo wako nishakuandalia tayari. Hebu subiri kwanza, kuna mtu anataka nizungumze naye mara moja afu nitakurudia. Mr. Khan, vipi ndugu yangu?
Wewe ulikuwa na mawazo ndugu yangu.
Umechanganyikiwa mpaka saa hujavaa ndugu yangu. Da!
Amna, yani sikujua kama umefika hata hapa. Yaani mawazo, yani nimeshindwa kufahamu yani.
Mbona umepoa sana ndugu yangu, ofisi sielewi.
Huwezi amini mshikaji wangu. Yaani tokea siku ile biashara hamna kabisa yani. Hakuna wateja. Yaani kumepoa, yaani mpaka nasema su kuna mtu kaniroga au su kitu gani imenitokea yani. Sielewi yani.
Yaani toka siku ile ulivyomfukuza yule bwana.
Ai, si ulikuwa siku ile? Eh, ndio, tokea siku ile na mimi namtegemea yule, maana yeye ndo ananyoa sana, mimi sio kivile yani.
Umekosea sana ndugu yangu.
Eh?
Umekosea sana.
Kwa nini?
Alafu nakusikitikia vibaya mno. Yule bwana nitakiwa umrudishe. Yule umemkosea, umemkosea mno. Yaani umemkosea yule, umemkosea na Mungu mwenyewe ambaye anakupa wewe riziki. Yule bwana mimi namfahamu fika. Alikuwa akifika hapa ofisini lazima asome dua, sijui afanyeje, sijui anasoma, sijui anaita Yasini, sijui Yasini, sijui.
Yasin ndio, Yasin.
Ehe, yani yuko busy muda wote, kiufupi ana imani. Umeelewa? Kwa hiyo katanguliza Mungu mbele kuliko kitu chochote.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana hata biashara zako zilikuwa zinaenda. Mimi ni Mkristo, mambo ya Uislamu yale ya ndani ndani siyajui. Lazima afanye fanye. Yaani kiufupi ana imani sana na Mungu. Kwa hiyo biashara zake alizokuwa anazifanya alikuwa hawezi kufanya bila Mungu. Umenielewa sijui?
Kweli, kweli.
Atasoma dua, atafanyaje, mpaka muda mwingine nilikuwa nikifika hapa ofisini anakuwa kama hajaniona, kumbe yuko busy na mambo yake. Umeona?
Ah.
Kwa hiyo baada ya muda unakuta tu wateja. Wateja. Zile ndio baraka zenyewe.
Kweli. Kweli, kweli. Sasa hapo hata mimi nimeona, nimerealize sijafanya sawa.
Fanya umrudishe yule ndugu yangu.
Nimeamini bila Mungu huwezi fanya chochote katika maisha.
Na ni kweli. Na ni kweli.
Nisaidie basi twende ndugu yangu.
Palipo Mungu kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana kweli.
Mimi nitakusaidia, twende nikupeleke.
I said twende. Ba, ngoja basi nifunge funge hapa.
Rudishia milango bwana.
Au ngoja. Wewe kijana njoo. Njoo mama. Sababu hakai mbali, ni karibu tu hapa. Sikia, wewe mniangalizia hapa mara moja. Niangalizia hapa mara moja nakuja, sawa?
Fundi.
Ah, karibu karibu.
Afadhali nimekuona fundi. Nimeleta mgonjwa wangu huyu.
Ah, okay.
Hawaki tokea jana.
Hawaki.
Eh.
Ah, uliweka chaji?
Chaji niliweka tokea jana lakini nilivyotoa tu chaji nikaanza kuwasha. Nakuta redio haiwaki.
Lakini chaji inaingia.
Chaji ilikuwa inaingia eh. Sasa tatizo nini?
Hapa sasa kwanza inabidi niifungue kwanza niangalie tatizo nini.
Tatizo ni nini?
Siwezi kuambia kwamba shilingi ngapi, so mpaka nifungue niangalie tatizo nini.
Maana kuna kipindi nilikuwa nakisikia kwenye redio.
Ah.
Nimeshindwa kukifuatilia jana. Kimeniuma.
Hamna shida. Basi wewe niachie hapa. Wewe baada ya masaa mawili njoo.
Haina shida fundi.
Nitakwambia gharama yake shilingi ngapi. Sasa hivi siwezi kukwambia.
Haina shida.
Sawa jamaa?
Haina shida.
Eh.
Safi. Habari yako fundi?
Safi.
Au fundi ni wewe?
Mimi sio fundi, fundi huyu hapa.
Jamani. Si mzungu kabisa huyu. Kwa siku hizi mpaka wazungu nao ni mafundi.
Shida, ongea shida yako. Shida yako ni?
Sasa hivi redio hapa unatengenezeaga shilingi ngapi? Maana naona umeshika redio hapa.
Redio tunatengeneza kutokana na tatizo.
Kwa mkishaangalia tatizo ndo mnajua bei shilingi ngapi.
Eh.
Safi. Kumbe wewe fundi uko vizuri. Sasa kwa mfano mimi nikija na redio yangu ambayo haina tatizo lolote, unaweza ukanitengenezea kwa shilingi ngapi? Au hapa hamtengenezi kabisa?
Yaani ulete redio haina tatizo.
Fundi.
Nikutengeneza kwa shilingi ngapi? Sasa kama redio haina tatizo, kwa nini itengeneze?
Na si kwa sababu we ni fundi. Lazima ujue.
Hatutengenezi.
Hamtengenezi?
Katafute fundi mwingine.
Wewe utakuwa fundi maandazi wewe.
Hebu nenda bwana wewe. Oya, hawa ndo wachawi wenyewe hawa.
Safi.
Hata mwenyewe toka mwanzo sijamuelewa anaongea nini.
Wewe unakuta hapa mambo hayaendi sababu ya watu hawa.
Sasa fundi, achana naye yule.
Mambo yenyewe kama haya.
Kwanza redio yenyewe hana. Sasa fundi.
Poa bwana, mimi wewe njoo baada ya masaa mawili.
Sasa mimi nakuja baada ya masaa 4 fundi.
Nitakwambia bwana gharama shilingi ngapi.
Haina shida.
Haya, poa poa.
Hapo hapo.
Halo. Za saizi. Ah, fresh sasa. Mimi ndo nishafika hapa. Sasa si nilikwambia mimi baada ya kama nusu saa ndo nishafika hapo ndugu yangu. Sasa unaweza kunikandisha tena hapa. Basi chukua boda faster njoo mwanangu, muda unajua muda tena muda mali bana, nimetoka mbali sana. Kuwa basi hivyo fast. Haya, poa poa.
Unapotangulia mbele unawahi mbele, unajua lote hizo. We. Hem, simama kwanza. Yule sio Mr. Kani yule?
Nini mbona mnanirudisha rudisha jamani?
Kama mwenyewe hivi.
Sasa tunakurudisha, yule pale ni Mr. Kani.
Hebu muangalie kwenye simu.
Mr. Kani.
Kweli mbona mimi hata kwenye simu yangu sio ya?
Dada, si mwenyewe huyu.
Wanafanana.
Ni yeye. Kweli, lakini muda mwingine kama vile sio yeye, Mr. Kani yuko anakuja kutafuta nini?
Sasa mwenyewe ukimwangalia kwenye simu na ukimwangalia pale ni mwenyewe, wanafanana.
Wewe unaweza kusema wanafanana, kumbe mtu akaja mwingine unaenda pale unaenda kumvamia inakuwa shida.
Sasa mkamuulize kama ni yeye jamani.
Yule atakuwa anaongea Kiingereza, wewe unajua Kiingereza?
Kama
Kwani nyie Kiingereza hamjui?
Ah, mimi sijui Kiingereza, labda dada.
Acheni ujinga. Twendeni mimi.
Nani anajua Kiingereza?
Twendeni mkamuulize.
Unaweza Kiingereza?
Mimi naweza, nitaongea.
Unaweza?
Anishinde yule.
Usije tukaenda pale ukaenda kutudhalilisha.
Ni Kiingereza naongea. We, mdogo wangu.
Basi twende.
Mimi sikwenda shuleni kuokota ndizi.
Jamani, tusije tukadhalilika.
Twende bwana, nitaongea naye.
Twende tumwangalie.
Usije ukaenda kutudhalilisha.
Sio katudhalilisha.
Jamani, yule sio.
Ila hata mwenyewe muone unaogopa. Kwa sababu
Yule jamani sio.
yule anaongea Kiingereza yule.
Twende, mimi Kiingereza naongea dada. Nini lakini dadana? Ila wewe, twendeni bwana.
Sasa nachojiuliza, huku kapata nini?
Yaani
Twende tutajua huko huko.
ndio ushangae wewe, mtu anaonekana mtandaoni huko masaa 24, leo aje akae mtaani kwetu huko anatafuta nini?
Njoo tumuulize.
Uswahilini huku?
Njoo tumuulize sasa mimi Kiingereza naongea shida nini?
Ukitudhalilisha hauli leo utaona.
Nitawadhalilisha vipi jamani? Ila mna mashaka nyie.
Hebu ngoja tu tunamsubiria, tunamwangalia.
Hey mister, how are you mister?
Yes, fine.
Safi.
Kumbe kaka anajua Kiingereza?
Kumbe kaka unajua Kiingereza.
Niliwaambiaje?
Anajua.
Mimi najua Kiingereza.
Uko vizuri.
Mister is welcome huku chochoroni kwetu huku. Pita pita, sijui toka wapi. Welcome sana.
Wewe nani huyu? Unasemaje bwana?
Ah, kumbe anajua Kiswahili.
Mbona Kiswahili?
Ah.
Karibuni.
Asante. Wewe si ndio Mr. Kani?
Ndio.
Kwa tunabishana pale, yani kila mmoja anasema mimi namjua huyu jamani, si unaona? Niko na kufollow.
Eh?
Picha zako hizi hapa. Yaani mimi nakujua vizuri, nakufuatilia.
Ah.
Yaani kila unachotupa mtandaoni mimi kwako yani nakiona.
Wewe pia unanifollow?
Hapa. Mimi nilikuwa nawaambia yule Mr. Kani, watu sio Mr. Kani kafuata nini uchochoroni huku?
Ah.
Uswahilini huku nawaambia Mr.
Na mimi nikamwambia mimi najua Kiingereza ndio maana nikawaleta hapa.
Kani.
Ah, kwa hiyo kwa mnahofia kuongea na mimi?
Tukajua hujui Kiswahili.
Kwa tunausema je, labda tunakufananisha
Si
Hamna.
labda.
mambumbumbu hawajasoma kaka.
Hao mabumbumbu eh?
Hawajasoma Tofauti na mimi
Wewe umesoma eh?
Yaani kaka, sisi ni mashabiki zako, yani kindaki ndaki.
Da, nashukuruni sana jamani.
Yaani tunakufollow. Yaani kila utakachotupa mtandaoni kipi mimi ambacho sijakiona?
Acha wewe.
Uko vizuri kakaangu. Yaani kwanza yani naona yani mpaka uweni nikaa nasema nije hata nikuone live.
Nashukuruni sana jamani. Hamna.
Jamani.
Kuna siku nilisema Mr.
Dada, eh.
Kani kwamba siku nikija kukutana naye nikapata na nafasi ya kukutana naye, angalau nimshike hata mkono.
Hamna shida. Mbona fresh tu.
Jamani.
Kawaida tu.
Bwana.
Yeah.
Safi.
Je, jamani nikiona mtandaoni jamani, jamani karibu sana jamani mtaani kwetu.
Asante.
Jamani.
Sasa Mr. Kani, huku umefuata nini?
Ndio. Ah, kuna issue fulani za viwanja huku. Na jamaa ndo amenielekeza akaniambia nimsubiri hapa.
Unataka kuhamia kwetu?
Kwa unataka ujenge huku?
Mimi sina hapa si kwetu bana.
Karibu sana aisee.
Asante sana.
Karibu bwana.
Yaani sisi mashabiki zako kwa kweli.
Okay, basi sawa, basi ngoja tu niwachini hapa hata hela kidogo ya maji bwana.
Tunashukuru sana Mr. Kani.
Au sio?
Bwana.
Bwana.
Safi.
Safi sana dada.
Jamani, asante kaka.
Nashukuru sana jamani.
Nishukuruni mimi, bila Kiingereza changu msingepata.
Tutaendelea kukufuatilia tukaweke bando.
Haya bana. Da.
Jamani, haya
Asante sana Mr.
Asanteni sana.
tunakupenda.
Kani.
Nashukuru sana kwa upendo wenu jamani.
Haya, usijali, karibu tena.
Haya haya.
Uhamie kabisa.
Hivi kitu kingine unaachia lini Mr. Kani?
Nafikiri kesho naachia eh.
Kesho.
Nitaangalia.
Haya bwana.
Haya.
Haya.
Haya, tuko pamoja.
Haya.
Safi brother.
Haya poa.
Mr. Khan.
Poa poa.
Asante sana.
Haya poa.
Safi.
Kaka na roho nzuri. Yaani nilikuwa mfukoni na 200 tu. Nimepata hii hela hivi kweli? Ah, siamini macho yangu. Ah.
10,000.
Kaka naye na kelele anaenda wapi?
Mr. Kani.
Vipi tena?
Samahani bwana.
Eh.
Yaani wale pale unavyoona pale ni wadogo zangu.
Eh.
Sasa hawana lolote, mimi ndo nakufuatiliaga kuliko hata wao. Wanafiki watupu wale. Hebu fanya uniongezee hata 20,000 hapo. Angalau 30,000. Maana nakufuatilia sana.
Ah, hebu nione simu yako, nione umenifollow kwanza.
Simu yangu mimi. Kaka, kwenye simu hapo ndo niko kufanya mchakato wa kununua simu kubwa.
Sasa simu huna afu unanifuatilia vipi? Hebu toka.
Allah, Allah, Allah.